Balozi Dr. Emanuel Nchimbi kwa mara ya kwanza anakanyaga ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro tangu kuteuliwa kushika nafasi ya mtendaji mkuu wa chama kikongwe nchini, Chama cha Mapinduzi.
Tumeanza ziara yetu tukiwa na malengo makuu. Ya kwanza, kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana ilani ni mkataba kati ya wananchi na chama. Kwamba tumekwenda kwenye uchaguzi mwaka 2000 tukiwa na malengo yetu kwa miaka 5. Na vyama vingine vyote vilikuja na malengo yao kwa miaka 5. Wananchi wakatusikiliza, wakachambua, wakaangalia chama gani kina uwezo wa kutekeleza ahadi zake. Maana tunapoenda kwenye uchaguzi, wananchi wanavipima vyama vyetu. Wanaangalia uzoefu wa hicho chama, wanaangalia aina ya watu walionao, wanaangalia mtandao wao umefika mpaka wapi, wanaangalia wanaweza kuwaamini kwa kiasi gani. Na watu wakapima CCM na vyama vingine, wakaona CCM inaweza kutimiza ahadi zake. Ni wazi kabisa kabisa, ni wazi kabisa kwamba ingekuwa Watanzania wanapima kitu kingine, CCM isingeshinda. Kwa mfano, leo tukipiga kura, Watanzania wakiambiwa chagueni chama kinachoweza kuendeleza maandamano bila kufanya kazi. Chama gani kinaweza kuendeleza maandamano bila kufanya kazi? Chama gani kinaweza kuendeleza maandamano bila kufanya kazi? Wangeshinda asubuhi tu.
Dr. Nchimbi amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kusimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi katika kuimarisha demokrasia ndani na nje ya chama hiki.
Wana CCM wawe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na haki ile ipatikane bila masharti yoyote. Lakini vile vile Watanzania uhuru wao wa kuchagua na kuchaguliwa uendelee kuwa mkubwa, uhuru wa kutekeleza siasa uendelee kuwa mkubwa, na uhuru mnauona kwa vitendo. Ndio maana kuna wakati tunawalaumu hata wapinzani kwa maandamano pengine yasiyo na tija, lakini wanatusaidia sana kufanya kazi. Wanatusaidia kufanya kazi ya kuiambia dunia kwamba Tanzania kuna demokrasia ya kutosha. Kwa wakati mwingine wanafanya kazi yetu. Wanafanya kazi. Mimi nikiwaona Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Tundu Lissu wakitoka jasho kwenye maandamano na moyoni mwangu nasema mnatusaidia kazi baba. Na ingekuwa wanahitaji malipo ya kufanya hiyo kazi, wallahi ningewalipa.
Kuhusu namna ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa katika jimbo la Hai, Balozi Dr. Nchimbi amekipongeza Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii na ambavyo mbunge wa jimbo hili Saashisha Mafuwe alivyokuwa mstari wa mbele katika kupigania maendeleo ya wananchi wa jimbo hili.
Katika jimbo la Hai nimevutiwa sana na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya Rais Samia kwa hamasa kubwa ya mbunge wenu Saashisha. Na mimi kwa kweli, kwa kuwa muwazi kabisa, mimi napenda sana wabunge ambao wanatambua kwamba wao ni watumishi wa wananchi. Na utamuona tu wanavyojichanganya na watu wake. Staili ambayo nimemuona Saashisha toka tumeingia leo asubuhi imenivutia. Yuko karibu na wananchi. Ni mtu mnyenyekevu, mtu jitu lenye kiburi halifai kuwa kiongozi wetu.
Mnaye mbunge kijana mchapakazi, mimi namjua vizuri, nilikuwa naye bwana, maisha kupokezana. Alikuwa bosi wangu kwenye kamati nikienda ya wakuu wa mikoa, huyu ndo mbunge active. Kwa hiyo sasa namjua, mnaye mtu na nusu. Hongera sana.
Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi Taifa wa Chama cha Mapinduzi, Amos Makalla, akatumia mkutano huu kukemea vikali kauli zinazotajwa kama za uchochezi zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, huku akieleza kuwa Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuiba kura.
Nilikuwa naangalia katika mitandao, Tundu Lissu yuko kwenye ziara. Naomba niazime maneno yake aliyosema. Amesema hivi, alikuwa anahutubia kule Iramba. Kasema nyie hapa msikubali CCM ishinde katika kijiji. Msikubali mgombea wetu akafutwa. Msikubali. Hapa kuna mgombea udiwani tayari, akasema ndio, hebu njoo. Usikubali ukafutwa, usikubali ukashindwa. Alafu tukishindwa, mtu atakayetufuta hapa shughulikeni naye. Si mnakaa naye? Mmeelewa maana ya kukaa naye? Mmeelewa maana ya kushughulika naye? Jamani, kauli kama hizi ni za kutapatapa. Mimi nataka nimwambie CCM haijawahi kuwaza wala kuiba kura wala kupanga kuiba kura. Chaguzi zote tumeshinda kwa uhalali.
Mapema akitoa taarifa ya namna miradi ya maendeleo ilivyotekelezwa katika jimbo la Hai, mbunge Saashisha Mafuwe amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa katika sekta za afya, elimu, miundombinu, maji na viwanda katika jimbo hili.
Hapa kwetu Hai, nikuhakikishie kura za Mama Samia zipo za kutosha, sio jamani? Na zipo za kutosha kwa sababu kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia watu wa Hai haijapata kutokea. Tulikuwa na watu hapa miaka 15 hatukuona walichokifanya. Leo fedha ambazo tumezipata ni historia ndani ya jimbo la Hai. Ndugu Katibu Mkuu, tupelekee salamu nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo kede kede aliyofanya ndani ya jimbo la Hai.
Katika mkutano huu, Dr. Nchimbi amepokea wanachama wapya 10 waliojiunga na Chama cha Mapinduzi wakitokea chama kikuu cha upinzani nchini Chadema. Dickson Busagaga, Clouds TV, Hai.